Oh, doc ashai kurecomendia kwenda surgery?
Nilipelekwa MRI, but mimi feeling yangu sitaki surgery. Na feel nikifanya hiyo surgery ni kama nda quit kwa ball. Na siko ready ku quit saa hii.
Okay. Oi, mambo vipi sasa, inakuwaje? Kama kawaida ni TikiTaka Show, maskani ambapo tunakuletea story kali kutoka na sport ambao unakubali, wale wanafanya vizuri saa hii, wale wanafanya vizuri jana, na wale wanajituma kesho kwa mahali, au sio bwana? Mimi naitwa Mike Mzee, director yangu ni Jemo na Cedric, na big up sana kwako ambaye unatusupport kwa kuwatch, kwa kusubscribe, kwa kucomment, kwa kushare the word, au vipi eh? Unajua hiyo ni support kubwa sana and we respect that. Unajua nyinyi ndio mnatupush sana na tunajua hapo tutafika hapo mnataka tufike inshallah, au vipi eh? Ya wananiita Mike Mzee. Leo nimechill na sijui nimuitaje, lakini mimi namuita, namrefer kama queen of the game. Mi namtambua sana na mimi nakutambua sana wallahi.
Asante.
Nakutambua ushakonka nje ya home, ushaenda ushapeleka mauru nje ya home na ukarudi. Hebu jiintroduce tupige story.
Kwa majina mimi naitwa Ochieng Judith. Ile na jina inajulikana sana ni Crouch.
Crouch. Cheza timu gani?
Nachezea Mathare United, ligi ya NSL.
Nini hamtaki kupandisha Mathare Women Premier League kwa nini?
Tutaipandisha, hiyo ndio goal. Na tuko ready kuipandisha.
Ukoaje lakini Judy?
Niko poa sana.
Nimekuwa fan wako. Kwa wewe ni among, nilikujua kama uko nje. Ukicheza nje ni story tutapiga. Na nime happy leo ume come through. Tupige na wewe story, tu document journey yako. Wale wasio wanakujua wakujue zaidi na wale wakujue wakujue. Ndio. Na kwa hisho yetu si ujiachilia, si tutapiga tu story na tunacheka cheka. Umeona?
Sawa.
Hatu judge, umeona? Kwa sababu sisi ni mafano wako, lakini kuna vitu zingine labda kwako zenye hatujui na tunaweza taka kujua. Unajua kuna struggle unapitia, labda hii ball imekupitishia na si hatujui na tunaweza taka kujua, unaelewa?
Kweli.
Hii journey yako ilianzia wapi?
Nimeanza tu mimi nilianza ball nikiwa mtoi. Hizi mambo tu na school games.
Okay.
Though sikuwa nacheza ball, lakini ile kutaka kujua kitu.
Okay.
Ilikuwa like once mwalimu alikam tu class. Akasema tu wangapi wanaweza cheza ball. Alafu nilikuwa ule mtu nilikuwa najulikana kama comedian shule. Yaani nilikuwa na ile kelele sana. Nikajipata mimi ndo nimekuwa msichana wa kwanza kuinua mkono. Na hivyo tu ndo journey yangu ya ball ilianza.
Okay.
Sikuwa najua anything about football. Lakini after kuget kwa ile pitch, nikajua hapo at least naweza fanya kitu. After kuambiwa instruction na mwalimu. Na kwa hiyo class yetu by the way kulikuwa na some girls walikuwa wanacheza ball watatu hivi. So mimi nilikuwa tu na mbio.
Oh, speed.
Speed tu ndo nilikuwa nayo. But kitu naweza fanya nayo ball, hakuna kitu nilikuwa najua kuhusu hii mpira. Nipewe hiyo ball nikimbie tu. Hiyo tu ndo nilikuwa najua kwa ball.
But from there sasa hii ball imekuwa maisha yako.
Sasa naweza thank God. Juu hii ball ndio imenifunza
Umechopia wapi?
Badogo primary.
Ehe. Umegrow ya baba. Grao yenyewe ilikuwa inachukuliwa juzi. Hiyo ndio pia wewe umechezea hapo?
Hapo ndo nimegrowia.
Okay. Oh, nice, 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 nice. Ehe, after Baba Primary.
Okay, before nitoke hapo Baba Primary, kwa hao mademu watatu walikuwa wanajua ball. Kumbe hiyo block yetu ya shule ilikuwa imeshikana na hiyo grao.
Okay.
Oh, chuo yenyu iko tu hapo hivyo karibu na Baba Dogo Primary imeshikana nayo grao.
Imeshikana nayo ground ya baba. Ni fence, unaweza hata ruka, si lazima upitie gate.
Okay.
So hiyo day tu after teacher ametutoa kupiga train, kumbe hao wasichana watatu walikuwa wanapiganga zoezi hapo nyuma. So zoezi jioni tukitaka kwenda home wakasema wao wanapitia zoezi ndo aende home. Ndo akaniambia, juu umetaka kucheza school games, wacha tukupeleke kwa timu yetu, tuko na timu hapa nyuma. Kufika hapo nyuma nikapata madem ni wengi na kocha Anti ndiye alikuwa coach.
Oh, coach Anti, mwenye ni coach wako sahii Mathare.
Huyo ndiye alikuwa coach. Akafurahia venye nilikuja huko. Yani alikuwa ule coach mwenye anapenda kuwelcome mademu wanataka kujua kucheza ball. So akatu welcome tukapiga tizi. Akaona huu mchezaji ni wa kukimbia lakini hana idea. Akaniita kando, akaniongelesha, akaniambia, we kujanga tu zoezi, I can help you do it. Na hivyo tu ndo nilijipata kwa ball. Alinimotivate kila siku naenda zoezi. Though nilikuwa na challenge moja. Familia nilikuwa naishi nayo hawakutaka nicheze ball. Yaani ati natoka shule napitia nje. Juu mi sikuwa na stay na maparo wangu.
Okay.
So nikifika home late juu kutoka ground ni 6. Nikifika home inakuwa ni issue. Nateteshwa. Niko na hii mambo ya ball sidhani kama nitaendelea nayo. Juu ni lazima nimsikize, juu yeye ndo ananifanyia kila kitu.
So ulikuwa unastay na nani?
Nilikuwa na stay na brother ya mom.
Okay.
So bibi yake.
Oh, so what about your parents?
Babangu alikuwa asha pass. Mother alikuwa na struggles kiasi. Akaenda ocha.
Okay. So how did you maneuver ukapenya hizo nini za your aunt mpaka ukaamua sasa ukakuwa player? Hiyo pressure ulihandle vipi?
Niliweka tu mauru kidogo. Nikasema acha tu niende. Acha tu nikifika home yeye aongee tu venye ataongea, but mi nipigange tu zoezi juu motivation nilikuwa napewa huku ground na coach, though sikutaka kuambia coach kenye napitia home. Nilisema acha nitaihandle peke yangu. Sometimes namdanganya tumebaki preps. Namwambia homework tumepewa zilikuwa mob, nilikuwa napunguza juu sikuwa na yani nilikuwa tu lazima nitafute excuse. Sa yeye akamwanga tu kunipea tu ma lecturers kila siku jioni. Ikabidi nifike mahali nikuje niongee na coach. Nikaongea na coach. Nilikuwa nisha train na coach like one month. Akaona huyu mchezaji siwezi mwachilia. Nikaongea na coach, akataka kumeet auntie yangu. Nikamwambia itakuwa possible juu kulingana na zile statement nimekuwa nikipeleka home zitanipiganisha.
Oh.
Lakini pia God ni nani? Kwa kila kitu ni God first.
First.
Sasa nilikuwa tu nimeshindanga tu nimeomba. After nimemaliza one month before coach ameet na auntie yangu, mama akakam Nairobi.
Okay.
Mama kukam Nairobi, kulikuwa na mtoto wa sister yake tena mwingine. Alikuwa amekaa Nairobi na kwa poa. So akasuggest juu mimi naishi na auntie yangu na kuna watu wengi. Wakaona mimi nitoke niende nimsaidie.
Ukaishi na huo
Nikaishi na huyo cousin yangu. So after nilitoka kwa ile nyumba hivyo ndo nilipenya.
Okay, oh, hapo sasa ukaanza kupata chance ya kwenda grao.
Hapo nikapata chance juu yule hakuwa ananifungia. As long as mimi nishafanya kila kitu, bora tu nirudi home.
Oh yeah.
So yeye hata sikukaa sana na yeye bila kumwambia.
Nilimwambia tu ndakuwa natoka shule, naenda mahali fulani, narudi mahali fulani. Akaniambia tu ni sawa. Yeye alikubali tu. Bora nisifike home 7, alinipea time. Nisifike home 7 ama nisifanye kitu fishy huko nje yenye itamletea kesi.
Oh. Oh, yeah, true.
Hivyo tu.
Na hivyo mpaka.
Na hivyo ndo nikajipata kwa industry ya ball.
Okay.
Nilikuwa grade 5.
Hivyo ukakuja ukamaliza tu hapo baba.
Nikiwa grade 5 hapo ndo nilipick baba. Nikakuwa ni maishu na shule, si unajua tu kufukuzwa vitu kama hizo. So huyu sister yangu, huyu cousin yangu mwenye nilienda kuishi na yeye, baada pia ya kukua ile stabilize, kuhandle hizo mambo na shule hizo fee, pesa hizo ndogo ndogo tunaitishwa. So kutoka hapo hapo ndo kocha alipick mambo na shule.
Coach Anti. Umetoka naye mbali.
Sana. Kutoka grade 5 to form 4 nikiwa na kocha anti. Yeye ndo amenishika mkono hadi nikamaliza shule.
High school ulipata scholarship ama high school alikuwa anakulipia?
Nilipata sasa si unajua tu hizi shule za ball.
High school pia ulienda shule ya ball. Ulichopia wapi?
Nimechopia, nilienda Mogra, nikakaa huko Mogra. Hiyo ni kocha anti alitupeleka. After hiyo Mogra, hapo ndo tukaonekananga game za shule tu tukiwa form 1. Tulikombolewa na shule inajiita Maina Wanjigi.
Oh, ehe, nakumbuka Maina Wanjigi ilikuwa inafanya vizuri.
Tulikutana nao hizo game za shule, hao wakaproceed, tulikutana nao finali wakatufunga.
Ehe.
So wakienda Metropolitan wakatukomboa, mimi na dema anaitwa Dora. Na hapo ndo nilionekananga na kocha Orao.
Wewe ni msichana Orao. Baba umepitia, umekuwa na wasichana wengi jo. Orao jo, big up sana. Ehe, akakuscout.
Sasa hapo ndo Orao to scout.
Ehe. Ukakuja Olympic.
Na hivyo ndo nilitoka Mogra nikajoin Olimo.
Aha. Aha.
Olimo nilijoin form 1 term 3 hadi form 4.
Aha. Kweli Orao nao ni scout. Orao ni best yangu sana. Na hata prince wenyu Okumu, si ndio? Ndivyo, mzee mfit sana, anapenda ball. Penda ball sana. Olimo ilikuwa aje? Olimo ilikuwa na kina nani?
Olimo nikijoin nilipata Corazon Aquino.
Wajusa alikuwa bado wako? Aha. Wambo?
Nilipata Elizabeth Wambui.
Ehe.
Nilipata Tracy, huyo alipatanga injury, though alikuwa defender mzuri, akaacha ball.
Oh, Tracy, yeah, Tracy alikuwa friend wangu sana. Antoka hizi hapa nyuma ya City, hizi area za City Stadium, si ndio?
Okongo eh.
Okongo, si ndio? Tracy nimemkawia sana. Ehe.
Nilipata mabowlers wengi huko. Though wengine walikuwa form 2, wengine walikuwa form 3.
Oh, yeah. So hapo si ulienjoy sana?
Life haikukuwa easier pia huko.
Kwa nini?
Pale pia lazima tu perform ndo upate hiyo namba, na tuko wengi.
Namba. Kwa
Huko tulikuwa wengi. Na ndio upate hiyo first 20 haikuwa rahisi. So ni bidii yako.
Lazima ujitume.
Lazima ujitume.
Na Orao very serious man.
Very serious. Na ni mzuri pia kwa kujenga.
Yes. Yeah.
So akibelieve kwako pia unafaa kujitrust. Yeah. Si ati akubelieve akulete alafu ukuje umwangushe.
Yeah.
Alikuwa anataka akikubelieve pia unakuja kumsaidia.
Okay. Trip nazo mlipiga.
Kadhaa sana.
Mlienda Nigeria ukiwa wakienda Nigeria ulikuwa?
Hiyo bado sikuwa.
Ghana?
Sikukua.
Umeenda trip gani na Olimo? Kwa si wameenda East Africa wakienda.
Wameenda East Africa ama bado si hatujajoin.
Aha.
Juu si tukijoin tulikuwa tu tunafika nationals.
Okay. After Olimo?
After Olimo League nikajoin Mathare.
Mathare Women. Tena na auntie.
Tena na kocha anti.
Eh, wewe ni kama mama yako.
Huyo ndiye alibaki kuwa mzazi wangu, juu sikuwa na mzazi huku.
O mama alikuja akarudi tena Ocha.
Eh.
Okay.
Mama alikuja akagonjeka. Akarudi Ocha. So unajua huko Ocha ndo alikuwa anatibiwa.
Okay.
Sana mimi huku singemfuata. Juu pia mimi nilikuwa nataka kujijenga, nilikuwa shule. So singemfuata.
Okay.
After kujoin pia Mathare, nikaanza kucheza ligi. Sasa singepata hiyo chance.
Oh,
Ama tena ni drop from league, niende nikae tena Ocha.
yeah. Sasa hapo ulikuwa unaishi wapi?
Mama akiwa huko.
Ukiwa Mathare sasa na mama ako Ocha.
Tulikuwa na nyumba hapa Karanja.
Eh.
Mama alikuwa anaishi hapo Karanja, kulikuwa na nyumba.
Aha.
So mimi ndo nilikuwa ndani.
Okay. So unatoka hapo ukienda zoezi.
Nikienda zoezi.
Ehe. Mathare ulikaa kidogo tena nikaona umetoka nje.
Mathare nilipiga season 2018.
Ehe.
Nikawa top scorer yangu hapo kwa team.
Ehe. Ehe.
Nikapiga 2019. Kidogo kidogo hivi 2020 nikacheza boli ya nje.
Ulienda wapi?
Nikaenda maternity leave.
Oh, ulicheza boli ya nje. Ehe. 2020. Sa 2020 uliamua ulibadilisha grao.
Nilibadilisha ground juu corona pia nilifanya vitu zikachange.
Oh, hiyo time ilikuwa time ya COVID. Okay. Ikabidi
Through hiyo holiday ndo vitu zika happen hapo katikati.
ukachange training ground, ukapata ball. Okay. Ulikuja ukabonu, ukarudi game ama ilikuwaje?
Nilizaa nikarudi grao.
Aha.
Mimi hata
Baba pia ni player?
alikuwa aka drop.
Oh, bado mko pamoja?
Hapana.
Eh, mbona top yako imeandikwa choose love.
Zile enzi.
Sasa una choose nini?
Football.
Okay. Ukabon, ulikaa nje for how long?
After kuzaa sikukaa sana, nilirudi ball mtoi akiwa 3 months.
Ah. Ulikuwa ushapona?
Sikuwa nimepona, ni ile tamaa, alafu nilikuwa nasikia Mathare naenda kushuka ligi. So nilikuwa nataka kuona vile naweza enda kuhelp team.
Okay.
Though nilicheza hiyo game ya mwisho, but sikuwa bado ile sawa.
Okay. Uko sawa. Okay.
Sikuwa nimepiga zoezi hiyo like 9 months, tuseme like a year.
Aha. Sasa umesikia tu. Eh, hiyo ni ya. Umesikia tu timu inaenda kushuka ukasema hapana.
Nikasema hapana, acha niende, maybe naweza changia kitu.
Okay.
But by bad luck hiyo game
Hapo ilikuwa Premier, si ndio?
ilikuwa Premier.
Eh,
Hiyo game tulicheza na hiyo game ya mwisho tulicheza na Makolanda Stima Club.
ehe.
Wakatufunga just one. Na hivyo ndo tulibaki.
Mkashuka NSL. Okay. Next season?
Nikacheza hiyo season. Siku hiyo season nilimaliza kweli. Sikumaliza hiyo season. Niliipiga nusu na hapo ndo nikapata hiyo call up
Ya national team.
ya nini ya Rwanda.
Oh, ukaenda Rwanda. Aha.
Niliipiga ikakuwa niko na 13 goals.
Aha.
Nilikuwa nataka kupandisha team.
Okay. Aha.
Nikasikia tena
Deal ikakuja.
nikapata dili, nikasikia dili imekam, nataka team iende back to Premier League.
Aha. Aha.
Ilikuwa decision ngumu sana kwangu kumake.
Aha.
Niko na mtoi, Sijui nitamwacha wapi. Coach pia ni mimi saizi ananitegemea.
Umbebe umrudishe.
Mi ndo kama top striker wake mwenye anategemea. Tukakaa tu na coach tukaongea. Akaniambia that is like a greener pasture, naenda kutafuta, niko na mtoto. Niende tu nijitume. Nisaidie mtoi na pia mimi nijisaidie nionekane kwa maclubs zingine.
Okay.
So nilikubali. Nikaongea na mam pia juu ya mtoi. Nijue venye atabaki na mtoi. Mama akakubali kubaki na mtoi.
Sasa hapo mama alikuwa kocha ama alikuwa kwa?
Amerudi.
Okay.
Alikuwa shapona amerudi. Sasa ako job, but ako job ya kuishi.
Okay.
Yeye anaonekana tu every Sunday peke yake.
Okay.
But tunaishi na yeye.
mabro
Bro mkubwa alikuwa job. Yeye ako far away, alikuwa anastay huko Rongai. Mdogo alichukuliwa na sister mama yangu. Alikuwa anasoma huko shule fulani huko Ocha. So ilikuwa tu ni mimi na madhe, but pia tustay pamoja. Yeye anakuja tu Sunday. So hiyo job yake ilikuwa ya kuishi.
Okay.
So pia aliona ni ngumu juu akikaa na mtoi anaenda ku lose job.
True.
Na pia lazima yeye ndo pia yeye alikuwa happy juu yeye alikuwa ananimotivating sana kwa hii ball. Alinimotivate sana juu alijua hii ball imemsaidia, imenisomesha, hajaitishwa anything. So yeye akakubali, akasema ataenda tu kuongea huko job aone venye itakuwa. Kama maybe atakuwa anapewa ile chance ya kuenda na kurudi, aone kama anaweza cha mtoi daycare, anamchukua jioni.
Yeah.
So after alienda kuongea huko job wakamwambia hii haiwezekani. Ikakuwa ni ngumu. So mimi nikamwambia tu juu pia mimi nataka kuenda, si ati naenda pale maybe juu ya do. Nataka nijenge hii future yangu na ball nionekane. Juu kama ingekuwa ni do singeenda, juu hiyo do ilikuwa tulikuwa tusha negotiate. Nikamwambia wewe baki tu na mtoi. Mimi ndawaangalia, ndawasaidia. Ile kidogo nitapata tutashare.
Aha, ndio nitakuwa natuma, ehe.
Mama akakubali. So it's like alipoteza job like 2 years akiniangalilia mtoto yeye juu yangu.
Juu yako.
So ilikuwa tu huko nijisacrifice, nijitume. Juu kwa like winning allowance ilikuwa ukiscore goals kuna do unapewa.
Okay.
So nikasema juu hii salary pia si ati ni ile pesa inaweza tusustain sana. Ni mimi nitie bidii nipatikane kwa hizi ni score goals. Team pia ishinde, hizo allowance zikuwe mob. And at least ukiongeza na ile salary unaweza fanya nao kitu ya maana. So nilijipush. So nikienda, mimi sikuwa ready kuenda. But ile motivation nilipata kwa coach auntie ndio ilifanya niende.
Wewe kwa nini ulikuwa unataka kuenda kucheza professional?
One, mtoi ndiye alikuwa ananipea stress. Two, team ilikuwa mahali pabaya.
Mathare.
So nilikuwa naona ni like sisi ndio tumeirudisha NSL. Nilikuwa na feel at least ningepata hii deal kama nimeshairudisha Premier League.
Oh, at least una deni.
ingekuwa better. Singeacha team na deni nyuma. Kocha akaniambia tu ni sawa, kila kitu itakuwa poa. Hii ni kama pia step ingine nimemake.
Yeah.
Yeah. Nikakubaliana nayo, nikaenda nikamwambia acha basi, let me go there, make you proud. Huko ndo hivyo ndo nilienda huko nikajituma, nikapata hiyo team ikiwa NSL like Div 1.
Rayon Sports.
Nikajipush huko, nikajituma. Mimi ndo nikapatianga hadi team bao ya kupanda Premier huko.
Oh.
Huko ndio ulikuwa top scorer pia?
Sikuwa top scorer juu kulikuwa na issues zilipita, kuna game first leg sikucheza.
Oh, ehe.
But ujue first leg sikucheza like na nilimaliza ligi na 43 goals.
Eh? Eh? Kwani? Kwani hiyo ligi inakaa aje? Eh?
Like ilikuwa second leg.
Second leg.
Kitu nilikuwa nashindia hizo team, nilikuwa na speed.
Eh.
Speed yangu ndio ilikuwa inanisaidia.
Eh, speed naye iko. Hiyo siwezi pinga.
Mi nilikuwa always na think forward. Any ball nitapata, iwe nisha defeat defense mzima. Sikuwa nangoja timu mtu atoke huko nyuma tena nimwekee pass, ni mimi na kipa na post. So hiyo ndo nilikuwa nimeshindia, yani matimu za huko. Speed yangu ilikuwa juu.
Eh.
First touch hivyo nimetoka nimeenda.
Ehe. 43.
43 goals.
Timu ikapanda.
Top scorer alinishinda na bao 7
Onaye alikuwa first leg.
na second leg game zote.
Ehe. Na mbona hukukaa huko? Ama life ilikuwa aje huko?
Nilirudi, nikarudi huko tena.
Ulipiga season mbili huko? Okay.
Nilirudi nikarudi tena wakiwa Premier.
Okay. Ulikujanga tu home after ukarudi tu hapo hapo.
Nikarudi. Nikawachezea season nyingine. Sasa hapo ndo nikapatanga ni problem, injury ya knee. So ikaanza kuni drain. Juu si unajua tu ground za huko ni zote ni kaa tough.
Oh.
Tough na injury
Eh, haziendani.
Inavuta.
Eh.
So injury ilinifanya sikucheza games mob, but nilikuwa saa zingine najituma, like zile games sana hard hard, nilikuwa napushiwa ndani nacheza. Na at least nilikuwa naona nikipushiwa ndani nicheze, nilikuwa naleta something kwa team. Nilijipush, nikajipush hadi tena tukabeba ligi.
Eh, niliona mlibeba ligi. Ehe.
So after kubeba ligi, like injury ilikuja ikanilemea kama bado 4 matches ligi iishe.
Ehe.
So nikatry kuexplain venye injury yangu iko, but ni kama venye waliona ligi inaisha na tuko top, like hawakukuwa na nini goti yangu sana.
Okay.
Hawakuwa naishughulikia sana. So ni mimi nilikuwa na fight nayo. So ligi ikaisha. Nikajua juu maybe nimewa help sana, tukafika hapo penye tumefika. Maybe tukienda CAF, hiyo CECAFA, I'll be part of the team. So after hapo nikakuwa ati hawawezi enda na watu wako na injury, vitu kaa hizo. So nikafeel tu nika tenda wema nenda zako. My life, my responsibility. Cheka nao lakini siamini. Subscribe.
Sasa wewe nini ilifanya ukafeel tenda wema nenda zako? Walikutoa tu kwa kikosi ya kwenda CECAFA ama walikukata pia kwa timu?
It's like walitaka niongeze contract, but CECAFA siendi.
Okay.
So nikasema kama nimesaidia team ikabeba ligi, mbona wasinibebe hadi hiyo CECAFA? Hata kama nitaenda tu kuwatch, juu nilikuwa part of team, ndo nirudi. Nione kama nita renew contract. But wakasema kama si renew contract, no need ya kwenda CAF.
Okay. Na salary ilikuwa mzuri?
Siwezi sema ilikuwa mzuri ama ilikuwa mbaya. Juu like hiyo wakati si unajua tu boli ya Kenya hatukuwa tunalipwa. So at least ukipata ile kidogo mahali inakusaidia. So mi like salary yake, salary nilikuwa napata huko, nikishajisustain nao huko, nitume huku. Hata huwezi save, hata tu niseme huwezi save.
Ilikuwa ina come through.
Hata kama ilikuwa maybe tuseme hiyo kidogo ilikuwa inatoka.
Haiko inalala. Ikifika tu tarehe ya kureceive salary yako utapata.
Okay. Kustay mlikuwa mnastay kwa kambi ama maisha ilikuwaje Rwanda?
Maisha ilikuwa kama wewe ni foreigner hakuna cha camp. Kama wewe ni foreigner unajirentia hao. Na lazima pia utafute penye kuna good security. Because you are a foreigner. Maybe wanadhani uko na do. Wanaweza kuattack. So lazima utafute tu penye kuna good security.
Rwanda kuko that unsafe? Okay, security issues ni noma. Okay. What about language?
Language. Wanaongea tu French na hiyo Kirwandese. So ukiongelesha Kiswahili hawasikii. Sasa Kiswahili ndio hawasikii totally kabisa. English hawasikii but kidogo kidogo kwa umbali. Hii inakam kwa technical bench. At least head coach ndiye alikuwa anaelewa.
Hata technical bench wengine waelewi hata ki
Head coach peke yake ndiye alikuwa anaelewa Kiswahili. Kiswahili. Juu I think ni mtu sijui Kongo, Mkongo na Mrwandese. Na Wakongo wanaongea Kiswahili.
Kiswahili kidogo kidogo.
So at least yeye ndiye alikuwa ananielewa elewa kidogo.
Okay. So hukuwa hata na mabeshte?
Nilikuwa nao. Kupiga story ni ngumu, wataniongelesha tu na hiyo language yao. So mimi wananiongelesha nao kila siku na try tu kuivuta na try kuivuta. Like one month nilikuwa nishaelewa vitu kama salamu, hizo vitu za kawaida. Nilikuwa nishajua. But venye nimekaa huko 2 years, saa hii kila kitu nilikuwa nasikia. Kusema ndio ilikuwa ngumu, but nilikuwa nasikia.
Okay. So contract ikaisha, ukarudi tena kwa auntie.
Contract ikaisha. Contract ikaisha nikiwa na injury. Ikabidi nirudi home. East West, home is the best.
Au sio?
Nika explain ya coach. Contract inaisha. Kampala Queens wanataka offer, siwezi enda juu ya injury. Nikapata offer ya Turkey juu ya injury, singeenda.
Ala.
Nikaamua tu kubaki Mathare.
Sasa hii injury yako ni gani? Nini imekusumbua sana hivi?
Ni injury si ya saa hii. Imemaliza like 7 years saa hii. Ni goti nilipata nikiwa shule. Nikaweza tu kuimanage. Like tuseme tu mimi ndo najuanga vile naweza manage hii goti. Silalangi, niko in love with football. Naifanyanga kila kitu naweza, at least niamke ikiwa saa hii naweza hata piga hata dakika kama hata 10. Nijipush tu kidogo.
Okay. Sasa ilifanya hukuenda Turkey.
Nilifanya sijaenda, hizo deal zote nilipata, nilicancel.
Kwa time niko na TZ teams zinakutafuta.
Simba Queens ilinitafuta nikiwa bado Rayon Sport. But Rayon Sport walikataa kuterminate contract. Ikarudi huku, ikakuwa na issue mob kutoka huku ati mimi niko na deal. Hiyo deal nafaa kuenda. Nikasema nimeongea na coach but nimemwambia ni hivi na hivi.
Ulikuwa ushaongea na coach wa Simba?
Tulikuwa tunaongea. Nikamwambia ni hivi na hivi, sasa siwezi kuja. But nikiangalia hao macoach wa Simba na wa Kampala walinitaka na hii injury venye iko. But trust yangu haikuniruhusu niende. Like sometimes unaweza make move umeenda wakuharakishe na still hauko ready. So like niliongea nao nikamwambia siku ile itakuwa ready, if you need me back nitakuja.
Okay. Injury ishapona?
Injury haijapona. Mathare walinisign. Walinisign wakanipatia time ya kuponesha injury. Like first leg yote ya last season. Nikakuwa naenda tu therapy. Nikamaliza first leg, second leg. Nikaamua sasa ni join, but haikukuwa ile bado ati naweza sema imepona. But at least ilikuwa imerecover kidogo.
Sahii iko aje?
Sasa iko sawa. Shida yake most ni kuswell. Ikisha swell ni mzito. So haiwezi fanya kitu. So like penye imefika, siwezi sema ati venye naweza ambiwa ati niweke ice nikiwa home inisaidie. Hii yangu ni kama nikiweka ice ndo ni kama naiamsha. So mi huifanyia tu massage na naifanyia strengthening more and at least iache kuswell, iache kuleta hiyo uzito.
Oh. Okay.
Lakini si ati iko ile sawa kabisa. Bado iko na kashida na iko na very much pain. Ni venye tu najipush tu nayo.
Oh, doc washai kurecomendia kwenda surgery?
Nilipelekwa MRI, but mimi feeling yangu sitaki surgery. Na feel nikifanya hiyo surgery ni kama nda quit kwa ball. Na siko ready kuquit saa hii.
Okay. And do you think hiyo injury inakuweka nje ya deals mingi?
Sana. Sana juu hata saa hii nikiwa grao, haini make ni kwa ule coach najua ni coach mimi. Like kuna fear. Nacheza but kuna fear. Yeah. But na thank God inaweza nipatia some minutes nikiwa field. Yeah.
Okay. Hii season vipi?
Hii season like mimi kama coach, captain wa Mathare. Goal ni moja, back to Premier League, ni kujipush. Na still I need top scorer.
Sasa umefunga bao ngapi?
Sahii nimecheza 3 matches, niko na 3 goals.
Sema kila game unapiga bao.
Kila game, like game moja ndo sikupiga bao.
Okay.
But nilikuwa na bao, but sikupiga bao. Game ya pili nikapiga bao 2. Na game ya juzi mimi ndo nikapiga bao.
Okay. So una feel wewe unataka kuipandisha?
Mimi na feel nataka kupandisha. Niko ready kufightia badge. Team irudi penye ilikuwa. Imekaa NSL sana. Sioni kama tunafaa kuwa hapo NSL.
Okay. Do you think makapteni wanakuwa na kazi mingi sana kwa kirao?
Kazi ni mob kwa captain. One, lazima upush hiyo team. Ukiingia kwa hiyo field we kama captain kwanza. 3 points ndio ina ring kwa mind. Si hata hiyo 1. Though 1 si mbaya, but 3 points ni lazima upush team. Juu without hiyo 3 points, kama unataka kuachieve kitu unataka utaiachieve. Yeah.
Okay.
Lazima ukienda pale ukiset mind yako mnaendea 3 points, mnaenda mfight kama team, lazima upush team kama leader. Na ukipush team mnaenda mmemaliza, mmechukua hiyo 3 points.
Yeah, sure.
Yeah.
So this season unaona iko very possible.
Hii season iko possible. Mathare tuko na team best na kila mtu pale ako hapo for the badge na ako ready kufightia team back to Premier League. Tuko na best technical bench. Coach wetu amekuwa Rambe. So kila mahali tuko tu poa. Alafu saa hii team iko well motivated. Saa hii sisi kazi imebaki imetubakia sisi kama wachezaji.
Okay. Na itawaka.
Na itawaka.
Nice. No. Kimfano Judy, nikuulize, we after mchezo ushaifikiria after ball utadu nini?
After ball. Fanya tu biz.
Fanya biz.
After biz naweza fanya yeye.
So utaki kujihusisha na ball kabisa?
After ball naweza kuwa referee. Nimesomea referee.
Ushasomea urefari? Okay.
Pia sometimes mi coach watoi kwa mashule.
Oh. Oh.
Maybe naweza kuwa coach.
Okay. That's nice. That's nice. That's nice. Unaweza kubali mtu wako acheze ball?
No. Mtoto wangu si footballer.
Umekata haraka kwa nini?
Mtoto wangu ni modeler.
Kwa nini huwezi taka acheze ball? Na akigrow apende ball.
Yeye mwenyewe anasemanga venye mama ashaumia hawezi. Yeye mwenyewe anaona pain napitia.
Oh.
By the way anaonanga.
Yeah.
Unaweza pata sometimes ni ana ni massage.
Okay.
So yes, then yeye ananiambia tu mami nataka kumodel. So kama ni hiyo model anataka kumodel, though siwezi kataa ati hawezi cheza ball.
Oh.
Ni kitu tu iko kwa mtoi. Kama itakuja ati hiyo football ndo talent yake, I'll let her play. But naona ana grow akisema anataka kuwa modeler.
Okay. So tuseme injury yako kuna time ina come up.
Kuna time na shoot. Siwezi cheza.
Okay.
Ni like nilikwambia ni recurring injury. Ni kitu inaamka inatulia. Inaamka ikitulia.
Okay. Ushawai regret kuwa footballer?
Sijawahi.
Una enjoy.
Na enjoy sana.
Ule footballer mdogo mwenye ako hapo nje mwenye anataka kucheza ball, unaweza mwambia nini?
Mi kitu naweza tu waambia kwa hii ball, kama uko na najua uko na talent ama unataka kucheza ball, wewe jipe hopes, kuwa na discipline, put God first na kila kitu kitakuwa poa.
Yeah.
Kwa hii football yetu pia bila God huwezi.
Okay. Nini ushaitamani kuambia your mom na hujai mwambia?
Mi naambia tu mom, thanks sana kubadili talent yangu, kunimotivate kwa talent yangu. I think ameona penye imenisaidia nayo. Na aendelee kunisupport, yeye ndo fan wangu wa kwanza. Azidi kunisupport hivyo hivyo.
Okay. Hujaongelea baba mtoi.
Buda mtoi siwezi mwambia kitu.
Kwa nini? Ako ama hayuko?
Hako.
Yaani kwa maisha ya mtoi yuko ama hayuko?
Kwa maisha ya mtoi hayuko. Na pole sana na kuanga nimemuua na mdomo.
Eh?
Na kuanga nishamuua na ako. Juu ya ile hasira. But kitu naweza mwambia hapa nje, akae akijua kenye anafanya si poa. What goes round comes back round.
Hujai forgive?
So mi siwezi mforgive.
Kwa nini?
Kenye alifanya hiyo ni secret yangu. Siwezi mwanika nje. Lakini akaitwa akijua kenye alifanya si poa. So ajifikirie tu sana. Hapa nje si rahisi
Ehe, yeah.
na si poa kutendea mtu kitu mbaya.
Yeah.
Hujui yako ya kesho itakuwa aje.
Ni kweli. But on his behalf mi nasema pole. Nasema pole. Umeona? Umecheki?
Not all men are the same.
Ni kweli. Harambee ya mademu imequalify AFCON. How do you feel kama player?
Mi first naweza wa congratulate. Wamefika AFCON after 9 years. Wakienda huko this time wajitume, tunaweza. Hakuna kitu ngumu, tunajua ball. Waende tu wajitume. Hata tufike hata semi.
Okay. Don't
Si tuko nyuma yao, tunawasupport.
you think your time labda by the time utakuwa ushapona unataka kuwa ndakas? Ama huoni hopes ya kuwa hapo unataka kwa national team?
Sina dream, sina hopes.
Kwa nini? Nini inakutolea inakufanya usikuwe na hopes za kucheza national team?
Injury ilishaniweka nje, sinanga hopes.
Okay. But ushai feel kwenda apart from wewe kuogopa hiyo surgery, huoni kama kuna place hiyo surgery inaweza make things return kuwa better?
Sijai feel, na feeling tu feeling yangu na surgery inaniambianga tu nikifanya surgery ni kama life yangu na ball ni hivyo.
Okay.
Hiyo ndio feeling nakuanga nayo.
So kama ni hiyo ndo feeling niko nayo nikienda, juu already nishaiweka kwa mind. Sidhani kama naweza rudi. Naweza rudi ball. So mi naweza manage mguu yangu hivi venye iko bila surgery. Inipush hadi pale itanipush. Mi na believe itanipush for long. Na pray to God and help.
Okay. Nice, nice. Judy manze, mimi nimeenjoy kupiga na wewe story sana. Na mimi nakutambua sana. Sisi wote si ni mafans wako. Unaweza tell vile tulikuwa approach, si ndio? Kwa sababu tunakutambua. Na mi bado na believe unaweza kuwa hapo national team. Wewe hujiamini, lakini unaweza kuwa hapo national team. Wewe imagine uko hapo, Wajusa ako hapo, Wambo ako hapo.
Very good team.
Si ndio? Na mmekuwa pamoja, imagine mmekuwa pamoja shule. Orao unadhani atafeel aje?
Poa sana.
Imagine. Nini kwanza ushaitaka kuambia Orao na hujaimwambia?
Big up Coach Orao. Continue kumake madem hivyo venye una make. Ni wengi umetengeneza wako hapa nje juu yako. Si bado tuko tu na wewe coach.
Au sio? Thanks sana mama.
Welcome. Unajua Coach Orao amenipigia asubuhi.
Mwenje. Leo leo.
Eh.
Serious. Ala. Ni msee mtrue, ni best yangu sana.
Coach Orao ni coach mpoa sana.
Ni msee mtrue sana, nikipatana naye si upiga story mbaya. Kitambo tulikuwa tukuja hapo ni kuja kuna kucover game zenyu za shule. Hakuwa anapenda vijana kwa game zenyu.
Mbaya, hataki distraction.
Hakuwa hataki.
Hiyo ni distraction.
Hakuwa anapenda maboys hapo. Akipata vijana hapo hivyo, no mabaya, vita hatari.
Vita. Mbaya.
Lakini si at least aliwa make mkakuwa better. Ndio.
Alitumake. Ni coach mpoa.
Mimi na bado naamini Judy unaweza jipata national team.
Inshallah.
Inshallah, si ndio? Na bado naamini utakuwa top scorer.
Amen.
Si tuko hapa tuna watch hii game.
Dream yangu hii season.
Si ndio? Na itajipa hiyo place. Nime notice kitu moja, uko na so much love for Mathare. Na believe itakuja ikuwa itamea.
Mbaya.
Unaona? Hiyo ndo tu unadai, hiyo kitu unadai for Mathare itakuja kuwa, na hata wewe kurudi tena kucheza upro
Amen.
itakuwa sawa wazi. I say hope umejibamba, hope umeenjoy. Tupatane kwa the next video. Mimi naitwa Mike Mzeia, director wangu ni Jemo na Cedric. Leo tumepiga story na Judy. Usisahau comment, usisahau kulike, usisahau kusubscribe, usisahau kuendelea kutuambia nani unataka come through, au sio? Leo tumepiga Kapi, le captain,
See you next time.
au sio? Nice. Unaona kila mtu mwenye usema mabaya kuhusu mtu, kuna page huwa anaruka, na akifungua hiyo page utaona yeye ndiye hafai. Subscribe.